Vitambaa vya madhabahu, namuuliza Baba, Bwana Yesu, wewe uliwahi kuvaa mwili wewe? Kuna maana gani ya kuvaa mwili? Ulivaa mwili ili ushike maumivu yetu, mbona iwe hivi? Umeshindwa kulipa. Namuuliza, ungekuwa ni wewe ndio unakaribishwa kuhubiri, ungehubiri kama ni wewe? Machozi yanamwagika, jamaa hajibu. Mpaka wanakukaribisha, mchungaji karibu, unashuka machozi yamekujaa, wanaona mchungaji yuko rohoni, kumbe yuko kwenye muheni. Nisikilize kifupi. Nilipoona mwaka wa kwanza hali ni mbaya, nikamuita mama yangu huyo, mama mchungaji, akamwambia mama, kaa hapa, naona hapa Kasulu Mungu atakuwa aliniamini mimi. Gharama ambazo tumeziwekeza hapa kupata viwanja hapa, viwanja vya Kasulu ni mwisho mwisho tu waisha chini na bei. Yale mashirika yaliharibu viwanja mita 60 kwa 25, milioni 20 kama na sita pale. Nimekaa na mama, namwambia mama, tunapataje viwanja? Naenda kukopa. Wasema mchungaji, leta zamana. Umeshaona makanisa wanagombana, wachungaji na washirika, makanisa yanaishi hapo. Ndio. La kwako mkigombana, nadai kwa nani? Majibu unayo sasa. Weka zamana. Nikaweka zamana. Na mke wangu huyu tunaweka hati ya nyumba. Nasema hapo sawa. Ili mkifurugana, mkitawanyika, basi tunabeba nyumba. Mama uishi milele.
Amen.
Mama ametulia. Sasa nilipoona miaka imeenda hali ni mbaya, nikamwambia sikia sasa. Jamani ninaomba mama ujue Mungu aliniamini mimi kwa nyakati kama hizo. Hati imesharudi. Nyumba utabaki nayo na watoto. Kwa afya hii mama, lazima nikate moto. Mungu aliniamini, aliona ni mimi mwenye uwezo wa kuweka dhamana na viwanja vimepatikana na washirika wapo. Mungu ni saa ya kuleta mhubiri mwingine. Kumbe niko nazichukiza mbingu. Shortcut. Nikiwa natembea naenda kufanya interview moja, nikasikia kafundishe watu wangu habari ya imani kuniamini mimi. Imani walionayo juu yangu ni level ya chini, nataka kuaminiwa, kumbe nataka kuninyosha. Shortcut nikafundisha Ijumatano, Mungu amesema mumuamini, nikamaliza. Ijumaa Mungu amesema mumuamini, tukamaliza. Ijumaa pili nikaambia nendeni na amani ya Bwana, akasema amina. Ninaondoka, akaambia sikiliza wewe, wewe ndio mwenye kanisa au ni mimi? Jamani, Mungu anasema, hawa wazee wanajua kama Mungu anasema ni wewe tu ambaye ni level. Akasema hivi kanisa ni la kwako au ni la kwangu? Niko natembea, yaani mtu anasema kama mitandao, kanisa ni la kwako au ni la kwangu? Nikasema mbona ni la kwako? Nisikilize. Wamesema amina, sijaaminiwa, karudie tena, usipunguze, karudie. Nikarudi wazee, nimegonda. Nikasema Mungu jamani, najua kizazi hiki wengine mna wachungaji wengine kwenye mitandao, nisikilize, msiseme nimefulia, sina mafundisho tena. Mungu ameniambia. Nikaanza tena wazee, Ijumatano, Ijumaa, Jumapili, mama yangu yuko hapo. Namwambia mama, simama uchangamke, ibada kavu. Mama anasema ibada tulizozoea sio hizi, Mungu hapa baba hayupo. Na mimi nimeona kumwamini, najichezesha tu na nipakavu. Sikiliza, tulipoanza kuimba, nikaenda nikamkamata mtu mmoja, nikaenda nikamgusa mtu wa pili, nikasikia madhabahu wazee pametokea tetemeko. Nikamwambia jamani, yule mzee amekuja, yule mzee amekuja. Nilipotamka vile wazee wangu nilishangaa, ilitokea kama sumaku. Sasa mama mchungaji hajafumba macho, maana amesema Mungu hayupo. Ile sumaku lile tetemeko, nasema yule mzee yupo. Nikaulia yule mzee amenigusa kama winchi, nikachukuliwa pi, nikarushwa tu juu, niko umbali wa madhabahu kule, nikaja hewani. Kuna frame kama hii ina speaker, naenda najua sasa mbona kwenda kupasua kichwa, najaribu kujitune, nimekamatwa, nimemilikiwa. Ile pao ikanizungusha kwenye kile chuma, ikafika ile nichomeka kwenye kochi pi, ikanitoa, ikanivuta chini ya meza pi, nikakata moto, nikanyang'anywa mamlaka, nikawasikia wewe. Sauti ya Askofu Mwinamila ni kali sana baba, nikwambie, na mimi sio mnafiki. Nimewaambia hao abiria na waliobaki kule kwamba wakati nahubiri mimi ni mwepesi sana kutubu. Nilikuwa nawaza au nikatubu tena, mbona kama sijaokoka vizuri. Ukifanya sikia wewe, na akaona kama nimekabeba kutoka kwako. Sikia wewe, sikia wewe.
Zungumza akigeuka hivi, nasema hivi, hakuna dhambi iliyobaki, si bora nitubu tena? Sasa waza nikitubu tena mbele ya mkutano hakuna kanisa. Piga Yesu makofi, mpige makofi ya baba yetu askofu. Niendelee kidogo, si ndio? Ikanivuta chini ya meza, nikakata moto, nikatokea tangazo, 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 mimi ndio mwenye kanisa, huyu ni kibarua nimemwagiza hapo. Ile sauti wazee ina mamlaka, naisikia, akili ziko timamu. Nasema nisikilizeni, shida ya huyu amekuwa kilanzulanzu, ana ajenda na mimi. Nilisema si muda wa kufa, nimtumie afanye kazi yangu. Sasa anafanya vikao na mke wake, eti anaweka miradi. Jinga sana huyu, nimepanga fanya mambo ya maana, hafanya kwa kilanzulanzu. Toka hata hivyo ana bahati. Kumbe kama wiki moja kumeisha, nimwambia mke wangu, naambia mama, nimegundua yale mawazo sio ya Mungu. Anasema ana bahati hata hivyo huyu. Na mambo mengine mengi. Alikuwepo binti mmoja kutoka Kigoma, akasema kama ni Mungu alikuja kunitembelea, mimi nimelala flat wazee, miguu imelala huku. Akatoka kule akafika na kugusa miguu, akapigwa shoti ili ajue kama ni Mungu. Amegusa miguu ya mchungaji, akapigwa shoti kama ya umeme. Mungu ni halisi.
Amen. Amen.
Siku hiyo wazee, nilitoka madhabahuni. Hiyo ishi kuchukua kama isani. Kile kisa kilicho kama saa 1:30, watu waliondoka dakika 15. Sikia, nilipotoka madhabahuni nikienda hivi watu wanakimbia hao. Uso wangu umekuwa kama wa Musa, nikipita hivi wanakimbia. Nilikuwa na mwanamke nahangaika naye na ugonjwa ule wa fistula. Mzee siku alisema kama kuna mtu ana shida yoyote, mahali nilipopita nilitenda mema, nikisha kuja katikati yenu lazima niwatendee mema.
Amen. Amen.
Na akasema hapa kuna mwanamke hii mifusi ya hatari, hatukuwa tunaijua. Anasema ningeweza kuiua, ila nimekuja kwa amani. Wengine jitakaseni. Ndugu yangu, kifupi, yule mwenye fistula anahangaika naye mwezi mzima, akikaa mkojo unatoka. Nimeshaomba na kuomba, pale pale ule ugonjwa ukamwacha.
Amen.
Alikuwa mwenye kifua kikuu, ametibiwa kimegoma, kikamwacha.
Amen.
Alikuwa mwalimu mmoja ana rufaa, anaitwa Mama Salome, ule ugonjwa ukamwacha.
Amen.
Kwa wiki ya pili hata kuhubiri ni shuhuda tu. Mwamini Yesu wewe. Baba mtakatifu wa Israeli, utukuzwe kwa kuwa ni Mungu uishiye milele, na kwa ajili ya wito ulioniitia na nikakulalamikia kusema, je, umekosa watu? Je, umekuwa mwanadamu? Je, mbona mwenyewe sifai kwa mtazamo? Je, Bwana umekosa watu wa kusema ee Bwana? Sasa Baba, kwa kuwa wewe hupangiwi, kwa kuwa wewe uliona Daudi anafaa, ndivyo ulivyoona. Kama ulivyoona Yeremia akajitetea, ukaona anafaa, vivyo hivyo ukaliona naweza kusema. Kwa hiyo kwa machache Baba, kwa kuwa uzoefu wangu ndo huu, ile jumla ya yote umesema dhambi ni mbaya, jumla ya yote Injili ni uweza uletao wokovu. Maonyo haya ya mwisho yaende na mwanamke huyu wa Sumbawanga, yaende na mwanamke huyu wa Kasulu, yabaki na watu wa Tabora. Maonyo hayo uliyosema kwa siku nyingi kupitia waimbaji kwamba hatari inakuja, kwamba jehanamu inakuja, ya kwamba wewe ni Mungu mwema, ni Mungu anawazia mema. Niombe neema yako ifunike Tabora, niombe neema yako, macho yako yanayozunguka duniani kote kujionyesha mwenye nguvu, macho yako yapite, yapite Tabora, yapite Tabora, yapite barabara zote, yapite madhabahu zote, macho yako yapite, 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 yapite.
Niliona mkutano elfu mara elfu, maelfu na maelfu yamesimama mbele zako. E Bwana, hayo maelfu wakati meferi EAGT kuna watu wa kuhesabu. Yamkini Shalom, Shalom napo tena ni wa kuhesabu. Yamkini kwa mzee Kasamu ni wa kuhesabu. Yamkini e Bwana kwa mwalimu wangu Banza ni wa kuhesabu. Lakini sheria maelfu yalishuhudiwa, maelfu. Bwana okoa Tabora ili neno lako litimie. Neema ipitayo akili na fahamu zetu iwe nami pamoja na watu wa mkutano. Sante kwa ajili ya baba zangu waliotangulia kwa miaka mingi kwa Injili. Madhaifu yangu wameyaona, lakini ni watu wanyenyekevu. Kwa kawaida wasingenisikiliza. Kwa bahati mbaya wamehubiri nikawasikia, na hata nikashuhudia viatu vyao havinienei, na hata wanangu wenyewe wakasema wazo ni bora tuwalete wao. Na hata kuja mahali hapa Bwana ni kujikaza tu. Yesu Baba wa milele, naomba Mungu unipe neema ya kumaliza vizuri. Nakosa maneno ya kuwabariki, maana ni baba zangu, lakini wewe ni Mungu unayeweza kuwabariki kwa moyo wa unyenyekevu. Tumeanza na baba mzee Kasomo, naona nasikiliza kwa unyenyekevu. Baba akaongezeka askofu na wengine wengi, majina ni ngumu kuyataja kwa kuwa sina neno la baraka kwao. Kiti cha enzi kiamue haki. Naam, hiyo neema ya unyenyekevu ije kwangu na watoto wangu. In the name of Jesus Christ, my Father, I pray. Ibebe tunyene data buja ikuri Imana ikomeye, uri Imana igumye, uri Imana iryoshe gusumba ubuki, uri Imana iryoshe gusumba amata. Oh, you are the wonderful Lord. I glorify your name, Lord. Imani be my king. Ikiwa ni hivyo, ni bibe yene kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba kwa ajili ya kumalizia maombi ya mwisho kabisa, naomba askofu aje hapa.